So there is this narrative that is being created kuhusiana na story ya Mukuru kwa Njenga na Githurai kuhusiana na zile bodies ambazo zimeweza kupatikana kule. Now the story that is being created is, cha kwanza, the bodies ambazo zimepatikana huko majority ni wanawake, so that is also, yeah, to some extent that is a fact. Number two, they are trying to say hizo bodies zimekatwakatwa kama ya ule dem ambaye alikuwa na issue na Nigeria and she ended up the same way. Number three, they are trying to say that the whole thing looks like a cult. Now, if at all una believe hizo stories za cult na hizo vitu zote zenye wanasema, then pia wewe uko na shida kubwa sana. The issues za watu kuwekwa kwa magunia na wakikatwakatwa and everything didn't start right now. Wakati wa Uhuru kulikuwa na story ya River Yala, na wakati wa River Yala people were being killed in other places, wanawekwa kwa magunia, wanakuja wanadampiwa in River Yala. And the reason walikuwa wanafanya hivyo kulingana na mimi is maybe kusafirisha mwili mzima is quite complicated, and that is why they did that at that time. So hii issue ya mili kukatwakatwa is not a new thing. This is something that has been happening toka wakati wa Uhuru. Kulingana na hizo story yesterday, there is some interesting information ambayo ilijitokeza. Now there are some people who are saying some of the bodies are completely fresh, na hiyo ni sewage, which means zililetwa pale wiki mbili wiki tatu hazijaisha. The other thing is some bodies ziko mpaka na Colgate kwa macho, na hiyo Colgate watu walikuwa wana apply wakati wa maandamano so that tear gas isiweze kuaffectiwa, which means there is a very high likelihood kuwa ile mili iko pale ni ya watu ambao waliuliwa kutokana na maandamano. So the fact that the body has been chopped, sijui ni ya wanawake peke yake and everything, that is just a diversion. We should not believe hizo story kabisa. The reality is there is a very high likelihood kuwa hii government ya President William Ruto inajua what happened and they might likely have been involved in this whole issue. Now, ukitaka kujua kuwa there is a slight link between government na what is happening in a normal democracy country ambayo iko na sheria, right now the swamps za Mukuru kwa Njenga ingekuwa saizi ni crime scene. Government ingekuwa imeleta kama ni matrakta equipment kujaribu kutoa kama kuna mili zingine pale, because I believe kuna watu wengi sana ambao wamezikwa pale. But right now we jiulize, kwa nini government yetu hii ya President William Ruto haijatuma hata tractor, hata any machinery to go over there to help people retrieve the bodies? Ni wananchi wenyewe wanajitokeza tu wanaingia. If at all this government haihusiani na hii issue kabisa, why haven't they done that? Which means there's a very good likelihood kuwa wao hawako interested katika kutoa hiyo mili, they want the whole story gone. You definitely ask this question, eh? Hii mili itakuwa ilitoka wapi? But ukikumbuka wakati wa maandamano, the maandamano to parliament, live on TV, lots of bullets zilikuwa fired. We can't lie, ilikuwa covered on Citizen TV or I don't know, but bullets zilikuwa fired nyingi sana. Now kuja kwa story ya Githurai evening, bullets zilikuwa fired, internet ilikuwa iko down. But here's the thing, ikiwa mchana polisi wanashoot kwa watu, what about usiku? How sure are you that usiku askari walikuwa wanashoot juu? Chances zilikuwa they were not doing that, they were shooting into people. And this begs the question, hii miili itakuwa ilitoka wapi? My opinion, hii miili ni ya watu ambao waliuliwa kutokana na maandamano, and government haikutaka image mbaya huko nje, haitaki other countries ijue what is happening. So whatever they decided is chop the bodies, pack them in sacks, tupa kwa swamps and whatever, na watarajie kuwa watu wasiwahi patikana. Hii issue ya watu kuuliwa wakikatwa kwa magunia, it is not a new thing. This has been happening, and let's not buy hizo stories za kuwa this is a cult. It is not a cult. Irregardless ya kuwa sijui mili ilikuwa ni ya wanawake peke yake, ni ya wanaume peke yake, all these people are Kenyans. Yeah? Na maandamano haikuwa ya wanaume peke yake, kulikuwa na hata wanawake. So it is not a surprise that we'd be finding female bodies pale. And there is also the motivation kuwa the world huku nje ingekuwa surprised kwa nini wanawake wameuliwa. So this government would be more obliged to try and hide these bodies kabisa zisiwahi patikana, because zikipatikana wanawake 10, wanawake 20, wanawake 30 wamepatikana wameuliwa, let's say na mtoto ama na watoto, it is a very bad image to a president who wants to portray himself as a person who is very respectable huko nje.